Mambo ni vipi mpenzi mfuatiliaji wa TopVibe TZ? Ili kuendelea kuwa mwanafamilia TopVibe TZ, jukumu lako ni moja tu, kubonyeza button nyekundu kwa chini imeandikwa subscribe, kisha utasubiri kidogo na kubonyeza kengele na kuwa notified na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu za TopVibe TZ. Kwa siku leo tumeona kabisa kwamba kuna trend ambazo zimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kikubwa ni kwamba hii inamhusu Diamond Platnumz ndio imeweza kushika sana trend kwa sababu tumeona kabisa kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye kila siku kila kukicha anazidi kukua kimziki na anazidi kuwa na mafanikio katika tasnia ya sanaa ya mziki, na ni msanii ambaye anazidi kuwa na mafanikio katika kujiboresha hata kiuchumi, kwa sababu tumeona kabisa kwamba Diamond Platnumz kupitia tu mziki ameweza kufanya vitu vingi vikubwa, ameweza kuwekeza sehemu mbalimbali, ameweza kuwekeza kwenye hoteli, ameweza kuwekeza kwenye media, na tumeona kabisa kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye anazidi kufanya poa kabisa Afrika na hata nje Afrika, kwa sababu kuna ngoma ambazo zinafanya poa sana ndani ya Tanzania na hata nje ya Tanzania za msanii huyu Diamond Platnumz. Lakini kikubwa mtu wangu kwa siku ni kwamba ni issue nzima Diamond Platnumz kuposti picha zake katika upande wa Instagram. Diamond Platnumz ameweza kuposti picha ambazo ni picha kama 8 hivi, lakini kupitia picha hizo ambazo Diamond Platnumz ameweza kuziposti katika ukurasa wake wa Instagram, kuna comment moja ambayo imeweza kuleta gumzo sana, na comment hiyo ambayo ameweza kuiposti ni dada yake na Diamond Platnumz, Esma Platnumz. Na comment hiyo ilikuwa inasema hivi, nipo busy na kujipromote, sina muda na mademu. So kupitia comment hiyo vile vile kwa chini kidogo Uncle Sham tena vile vile akaweza kucomment, akawa ameonyesha vimoji ni kama fire fire, ikiwa inamaanisha kwamba mambo ni moto moto. So tunaona kabisa kwamba kupitia issue hiyo imeweza kuonesha kabisa kwamba jinsi gani Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anajali sana kazi kuliko vitu vingine, kwa sababu tunaona kabisa kwamba licha ya kupitia kwenye mahusiano na wanawake tofauti tofauti, Diamond amekuwa ni mtu ambaye yupo kimya sana, hasemi kitu chochote kupitia kinachoendelea katika hayo mahusiano, kwa sababu tumeona kabisa kwamba tuliweza kuona kabisa hata hapo awali Diamond Platnumz alipokuwa na mwanadada Zari the Boss Lady, hadi kufikia hatua ya kutengana, Diamond hakuweza kusema kitu chochote. Lakini vile vile pia kupitia issue nzima ya kuwa na Hamisa Mobetto hadi kufikia hatua na kuachana tena, Diamond hakuweza kusema kitu chochote. Na vile vile pia kupitia tena issue ya kuwa na mwanadada kutoka 254 Kenya, Tanasha Donna, hadi wamefikia hatua ya kuachana, vile vile pia Diamond hakuweza kusema kitu chochote. Hii inaonyesha kwamba ni jinsi gani Diamond amekuwa ni mtu wa kazi, hana muda na vitu vingine ambavyo havimpi faida katika upande wake wa kikazi. Tunaona kabisa kabisa kwamba ni jinsi gani anazidi kuwa na ni jinsi gani anazidi ku maintain katika mchongo mzima wa Bongo Flava hapa Tanzania na nje ya Tanzania. So kupitia issue nzima ya Diamond Platnumz kuweza kupost hizo picha na dada yake Esma Platnumz kuweza comment kama hiyo, inaonyesha kabisa jinsi gani Diamond anaonekana kabisa ni mtu ambaye yupo busy na kazi na ni mtu ambaye anafanya vitu vyake kwa umakini mkubwa sana. Lakini vile vile mtu wangu nikujuze tu kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye anazidi kufanya poa sana hapa Tanzania na nje ya Tanzania, kwa sababu tumeona kabisa kwamba ngoma zake nyingi zinazidi kufanya vizuri kabisa hata nje ya nje, kwa sababu lakini sitoshe mtu wangu vile vile pia kupitia issue nzima ya mwanadada Zari the Boss Lady ku stream live video katika upande wa Instagram na kutoa povu sana kwa baadhi ya watu, baadhi ya social media hapa Tanzania ambao wanamchafulia. Tunaona kabisa kwamba Diamond naye vile vile pia amezidi kukaa kimya, hakuweza kusema kitu kingine chochote. Hii inaonyesha kwamba jinsi gani Diamond Platnumz amekuwa ni mtu wa busara, ni mtu ambaye anailinda sana brand yake. So na ndio maana tunaona kabisa kwamba Diamond Platnumz anazidi kukua kila siku, kwa sababu amekuwa ni mtu wa busara, ni mtu ambaye anafanya vitu kwa uangalifu mkubwa, kwa sababu analinda brand. Na pamoja na hayo yote, Diamond Platnumz pamoja na kulinda brand amekuwa ni mtu ambaye kwamba ni mtu mwenye kujali sana familia yake, kwa sababu tumeona kabisa kwamba licha ya kujali tu familia yake, kumjali mama yake, hata kupitia hiyo stream live ya mwanadada Zari the Boss Lady aliweza kusema kabisa kwamba Diamond ni mtu ambaye anajali sana watoto wake, kwa sababu tumeona kabisa kwamba huu ni muda mrefu tokea waachane, lakini Diamond amekuwa ni mtu ambaye anatoa sana matumizi kwa wanae na ni mtu ambaye ana respond sana kwenye issue yote inahusu watoto wake. So tunaona kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye anazidi kufanya vizuri kabisa katika hata upande wa malezi ya watoto wake, na ndio maana tunamuona kwamba kila siku na kila kukicha ni mtu ambaye anajali sana ubunifu wa hali ya juu ili kuendelea kukuza brand yake. So mtu wangu, kupitia TopVibe TZ, jukumu langu ni moja tu, kukuondosha zile update zote kali zinazotrend kwenye mitandao ya kijamii. Jukumu lako ni moja tu, kubonyeza button nyekundu kwa chini imeandikwa subscribe ili Endelea kwa mwanafamilia TOPVIBETZ. Asanteni sana, bye bye,